Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Simba inayofanya vizuri, hatimaye tumeona siku ya jana wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji wa kigeni anayofahamika kwa jina la Bernard Morrison, ambapo Morrison hapo awali alikuwa akiitumikia klabu ya Yanga. Lakini kwa upande mwingine tumeona sakata hilo limechukua ukurasa mpya, yani limeweza kuchukua siku tatu, ambapo hukumu ya Morrison ilikuwa ikisubiriwa na watu wengi kutoka TFF, kwa sababu tuliona Yanga walikuwa wakiclaim kwamba Morrison ni mchezaji wao, lakini kwa upande mwingine Morrison alikuwa anasema kwamba yeye amemaliza mkataba na klabu ya Yanga. Kwa hiyo tumeona siku ya jana hukumu ziliweza kutolewa na Morrison akawa mchezaji huru, kwa hiyo Simba wakaweza kumchukua, lakini kwa upande wa Morrison ameambiwa arejeshe dola 25,000 na dola 5,000 alizokula kutoka katika timu ya Yanga. Pia unavyoambiwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitemwa katika kikosi kipya cha Yanga, ambapo tuliona Yanga waliweza kukata wachezaji 14 na kubakiza wachezaji 17, lakini tukaona moja kati ya wachezaji mashuhuri sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga, Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikatwa katika kikosi hicho. Kwa hiyo unavyoambiwa kutokana na kukatwa katika kikosi hicho, basi Simba walikuwa wakimtaka Mukoko Tonombe ambaye kwa sasa ni kiungo machachari ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya AS Vita, lakini unavyoambiwa kiungo huyo tayari ameshaweza kutua Jangwani, yani kwa wana Yanga. Kwa hiyo unamwambiwa Simba hasira zao zote wamezielekeza kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi, na kuna taarifa kwamba tayari mchezaji anaofahamika kwa jina la Papy Kabamba Tshishimbi ameshaweza kusaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba ama mabingwa mara tatu mfululizo wa Vodacom Premier League, ambapo Papy Kabamba Tshishimbi ni mmoja kati ya usajili ambao unategemewa kufanywa hivi karibuni kuhakikisha kwamba safu ya kiungo ya Simba inakuwa imara, kwa sababu tunaona kwa sasa safu hiyo inaongozwa na Jonas Gerard Mkude ambaye yeye anacheza kama namba 6, lakini professional yake ya namba ni namba 8. Kwa hiyo Papy Kabamba Tshishimbi anategemewa kuja kuwa namba 6 hapa chini, alafu Mkude, alafu Chama, na kule mbele utakutana na Miquissone Shonga pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kwa upande mwingine tunaona kwamba kikosi cha Simba kwa sasa kinasukwa vikali kuhakikisha kwamba kikosi hiko kinakuwa tishio, kwa sababu tumesikia kuna baadhi ya wachezaji tayari wameshaweza kutemwa katika kikosi cha Simba kama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tyrone Santos, Haruna Shamte. Pia tumesikia kuna tetesi kwamba Namungo wanamchukua Hajibu pamoja na Kichuya kwa mkopo, ambapo wachezaji hao kutakuwa na uwezekano mdogo wa kupata namba katika kikosi kipya cha Simba, ambapo tunashuhudia kwa sasa Simba wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba wanakuwa na kikosi imara chenye wachezaji makini na wachezaji ambao wataisaidia timu hiyo kuchukua ligi kuu nchini Tanzania na kuwa tishio katika ligi ya mabingwa wa Afrika, kwa sababu tunaona kwa sasa kila timu inasajili. Mfano Azam tumeona wameshasajili wachezaji zaidi ya 7, na ni moja kati ya mambo ambayo Azam wanataka kufanya kwamba wakiingia katika ligi kuhakikisha kwamba wanakuwa tishio na wao pia. Kwa nini kila siku Simba? Kwa upande wa Yanga nao tunaona pia nao wameweza kusajili wachezaji wengi sana kama wachezaji 7 hivi, ambapo tumeshuhudia hadi wachezaji wa kigeni kama Yakubu Sogne kutokea kule Burkina Faso na ameweza kumwaga wino katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo tunaona kwa sasa Yanga wanajipanga vikali kuhakikisha kwamba nao wanakuwa tishio, sio kinyonge kama msimu uliopita. Kwa hiyo siku ya leo story ambayo tumeamua kusogezea mezani ni kuhusiana na usajili wa Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anatua Msimbazi ama kwa wana Msimbazi kuhakikisha kwamba anaenda kutoa huduma katika safu ya kiungo pale na kusababisha kwamba timu hiyo iweze kupata mafanikio mazuri inapokuwa uwanjani. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, Papy Kabamba Tshishimbi akikaa pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mkude pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama pale katikati, hebu tuambie timu zikisogea zitafungwa goli ngapi? Na tunasikia kwamba kuna baadhi ya timu ambazo mpaka sasa hivi zinahofia kukutana na kikosi cha Simba kwa sababu watu wengi kwanza kama ukijua kwa sasa wanaisubiria ligi kwa hamu, kwa sababu tunaona ligi ya mwaka huu imekuwa na amsha amsha tu katika masuala ya usajili, basi imekuwa na amsha amsha nyingi kuliko ligi zote ambazo tumewahi kuzishuhudia, na watu wengi wanasubiria ligi ianze tuone wachezaji wapya Pamoja na wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa na timu husika, ili wanapokutana uwanjani tuone inakuwaje, kwa sababu tumesikia ligi inaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo timu nyingi zishaanza mazoezi kujiandaa na msimu mjao. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie, je, Papy Kabamba Tshishimbi ataweza kufiti katika mfumo wa Simba? Tudondoshee hapo maoni yako chini. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe kama hujasubscribe, na usisahau kutana notification, ila usisahau tu kushare video hii kwa wana Simba pamoja na Yanga katika magrupu ya WhatsApp. Bye bye.